Thank you sana, twende kazi.
Siasa ya hii taifa inataka vijana kama akina Sifuna. Oburu ni watu ambao wamechoka, waenda wakae nyumbani, waachie vijana kazi, tuchape kazi. Hii maneno yenye wanazunguka wanazunguka mara huku, wanatuma watu wanaenda kuwataka hawa vijana na wako wanatembea wakifanya shughuli zao, haijafurahisha kabisa. Wakenya wengi hatukubaliani na hilo. Kila mtu anasema hawa wazee waende nyumbani, wapeane nafasi, vijana tusimame tufanye kazi, maana sisi ndio taifa la kesho. Hao miaka yao imeisha, waende retire. Shukrani.
Mtu kama Oburu bado anasema anataka power. Wewe unaona ni power gani anataka? Because amekuwa kwa serikali, amekuwa tangu akue mpaka sasa hivi anasema anataka power.
Huyo mzee huyo mzee ukimwangalia amefikisha more than 90 years. Mtu ambaye miaka yake ya kazi imefika ya kuretire, ina maana kwamba aende wapi? Nyumbani. Yeye ako na nguvu gani za kufanya kazi? Ni nini yenye hajawahi kula hii Kenya yenye yeye anatafuta? Ni gari gani yeye hajawahi tembelea yenye yeye anatafuta? Alianza kufanya kazi kitambo kabla Sifuna hawajazaliwa. Kwa hivyo muda wenye yeye ako nao kufika saa hizi na kazi zenye amefanya, awachie vijana ambao wangali wadogo, pia wanataka wa gain experience, wanataka watembee, wakuwa na umaarufu, wafanya kazi kama bado wako na nguvu. Yeah.
Kati ya Sifuna na Gachagua, nani akisimama sasa hivi kuwa mpinzani wa president unaweza mpigia kura?
Naona Sifuna ako sawa.
Sifuna ndio.
Gachagua tuliwahi mjaribu kidogo kama akiwa naibu rais, lakini sasa hakuonyesha kama ni mtu mwenye ako sawa kuongoza. Maadili yake iko chini kidogo. Kwa hivyo labda arudi kule nyumbani, aende akae, ajioji, atafute wazee akae nao, wamwelekeze namna vile kiongozi nitakana akae. Labda hapo tunaweza tukakubaliana, lakini kwa sasa kulingana na vile na uongozi wake, sisi kama Wakenya hatukubaliani nao. Yeah.
Kwa hivyo unapendekeza Sifuna asimame akuwe mpinzani wa President Ruto?
Sifuna tu ndio tunaona, sio mtu mwingine. Huyo kijana tu, huyo mmoja huyo ndio tunataka.
Na mpasuko wa ODM, unaona venye Sifuna alijitoa, ODM inaendelea kupasuka ama itasimama?
ODM sasa saa hizi ni ya Sifuna. Ile nyingine hiyo ni moto ya masakari inaisha. Hakuna kitu hapo kama ODM. ODM ni moja na ni ya Sifuna akiwa SG. Yeye ndio tunajua. Yeah.
Na senator.
Na senator wa Nairobi.
Senator Orengo.
Yeah.
Umesema jina nini?
Stephen Luchivya.
Kutoka Eldoret City.
Eldoret City. Eldoret yote tunasema Sifuna tosha. Haya.
Na siasa ya hapa?
Hapa Eldoret koti moja aende nyumbani, tutafute mtu mwingine tuweke hapa ashike hiyo kazi. Yeah.
Asante.
Asante.
Jina ni Eric Kiarie, baadhi ya vijana wa hapa Eldoret Uasin Gishu County, na tunasema serikali yetu inatupeleka vizuri. Mimi sioni ubaya ya Rais William Ruto. William Ruto ako tu sawa. Kazi kwa vijana kama ni Nyota Fund, mimi ni mmoja wao, nimepata
Ulipata Nyota Fund?
shilingi 22,000 na imenisaidia sana kwa biashara zangu mbili tatu. Ninashukuru sana kwa Rais William Ruto. Sasa hii watu waache kusema oh, Sifuna wapi wapi, hii wanasiasa wengine waache upuzi. Mi najua tu hapa lazima ni term ni mbili. Rais, watu wapende wasipende, Rais William Ruto ni two term, tunasema two term. Sisi kama vijana wa Uasin Gishu County tunasema term ni mbili kabisa kabisa kabisa. Ni hayo tu mengi na machache.
Umesema unatoka Uasin Gishu.
Uasin Gishu.
Na wale watu wanapiga president wanasema aende one term, unaweza waambia aje?
Naweza waambia hiyo ni upuzi na utoto wanafanya. Rais William Ruto ametusaidia sisi kama vijana. Ukiangalia kama mashule vijana wetu, niko na ndugu ako anasoma hapa KMTC, pesa ya HELB alipata. Unaona? Sasa watu waache upuzi. Term ni mbili. Rais William Ruto ako tu sawa. Mimi sioni shida yake. Ako tu sawa. Yeye anafanya kazi.
Amalize term yake.
Amalize yake 10 mpaka 2032 akaribishe mwingine. Mimi niko sawa na nimechukua kura ya kwenda kupitisha Ruto. Namna hiyo.
So Sifuna ngoja mpaka 2032.
Angoje 2032. Hata huyo jamaa huyo ni anafanya tu siasa za bure huyo jamaa. Anapoteza pesa bure. Hana kazi ya kufanya. Aende akae huko mahali huko wengine huko.
Ngojea 2032.
Mpaka 2032.
Sema jina ni?
Jina ni Eric Kiarie. Mwana baadhi ya vijana wa Uasin Gishu County.
Na tunasema Rais William Ruto, tunapenda kazi yako sisi kama vijana, naendelea hata hizo manyumba ya affordable houses endelea kujenga kabisa kabisa kabisa, iko sawa, two term.
Kwa ishara tuta.
Kwa ishara ni term ni mbili, mbwegze mbwegze, tunasema mbwegze, ndio ni hivyo.
Asante sana.
Haya.
City of Eldoret, City of Champions, the home to, yani City of Champions.
The home of champagne.
Home nyingine huko mbele mbele, lakini hapa tuko ndani ya home of City of Champions.
Champion. Uko kadi?
Mi niko kadi mbaya sana, hadi ndo nimetoka sasa confirm hapa hivi nione kama kila kitu iko sawa. Nimeona kila kitu iko sawa, na mimi nilikuwa niambie vijana, kila mtu ajitokeze tu. Unajua si ndo ma leaders wa kesho. Huwezi kuwa leader wa kesho na yuko kadi. Leader wa kesho ni leo ukuwe kadi hapa hivi, ndio kesho hata ukikuja unataka MCA, huwezi kuwa unataka MCA na wewe yuko kadi. Na sisi ndo leaders, unacheki?
Sisi ndio viongozi wa kesho.
Sisi ndo viongozi wa kesho.
Lakini si kesho, ni sasa.
Ni sasa. Ni sasa, lakini wanasema kesho. Lakini ni sasa sasa.
Ukiangalia ward yako kama hapa Eldoret, ward yako unaona kama MCA anafanya kazi?
Aya, huyo MCA huyo mimi natoka Huruma Ward. MCA huko ametudori manze. Jara kwanza vijana, sisi kama vijana majara manze. Hakuna jara rodi, kuna drainage, poor drainage, security bado ni ile mbaya tu. Mimi nataka tu vijana wakuje tu kwa ground hapa. Tufanye wenye inafaa tufanye tu.
So unaona 2027 mta change.
Lazima change, lazima. Na change inaanza na mimi.
So 2027 tukifika 2027 unaona nani kama anaweza shindana na President William Ruto?
Hapo sasa kwa president hapo, hapo itasumbua. Hapo mimi
Mwenye unaona tu huyu akipewa tu huyu anaweza tingiza president.
president hapo siona mtu akutingiza president hapo.
Gachagua,
Gachagua bado.
Sifuna, Matiang'i,
Bado. Bado Ruto tu aende zake mbili.
Maraga.
Lakini huku chini huko ndo one term tunaanzia hapo chini.
Lakini yani ule mtu mwenye unaweza sema huyu hata akisema ati anataka kuweka president anaweza mtingiza. Wao watu wote hiyo group yote unaona ni kama nani? Mwenye unaona hapa at least.
Pengine Sifuna kidogo. Naona mtu straightforward.
Sababu ya Sifuna ni nini?
Naona ni mtu kijana kaa sisi na ni mtu anakaa straightforward. Anakaa kukeep hizi promises zake. Lakini kwa sasa ni kwa huko juu tuseme two term, lakini huku chini tuseme one term.
Tukirudi sasa kwa county 027, unasemaje kuhusu governor hapa?
Yeah. Governor B Chelimlim, governor wetu huyo. Naye amechill chill kidogo, lakini tujamsikia kwa vile sana. Lakini nimeona sasa hii amesaidia mabodaboda, mimi kama bodaboda.
Mnafanya kazi town vizuri.
Kazi tunafanya vizuri, vijana yake aliambia vijana wasisumbue vijana. Unajua sisi tunajilea. Naona hapo hapo mimi nampea hongera hapo hivyo.
Wazi sana. Umesema jina ni?
Jina langu ni Felix Kipchumba.
Felix Kiptoo ndani ya Siasa TV.
Ndani ya Siasa TV.
Mambo tuko live.
Mambo live.
Thank you sana.
Kismat. Haya.
Mimi naitwa Deno.
Deno.
Eh.
Jina moja tu.
Eh.
Deno, ukiangalia hapa Eldoret City unaona nani anakuja kukua governor 2027?
Eh?
Nani anakuja kukua governor hapa 2027?
Hatujajua kwa sababu deliverance ya koti moja na mwenye atakuja hatujajua bado. Decision bado haijakuja.
Lakini wewe una prefer nani akuje?
Koti moja tu ako sawa.
Koti moja kwa sawa. Na upande wa senator?
Eh, ni sawa. Eh?
Senator?
Hata shule bado ni 50-50.
Shule ni women rep.
Si ndio Ma, eh?
Senator ni Mandago. Senator ni Mandago.
Governor ndio Mandago. Senator ni Mandago. Sasa wacha tuende sasa. Usipeleke mbio. Sasa tuende sasa one to one. Sawa.
Jibu nimekuuliza. Unaona nani atachukua hii kiketi ya 2027 kama county 0027 kama governor?
Eh?
Kama governor wa Uasin Gishu.
Atapatia koti moja tu.
Tunapea koti moja. Uasin Gishu. Ikikuja kwa Senate tunapea nani?
Itategemea ni nani atakuja na pressure yake.
Kuna hii story ya hapa Eldoret ya maji Eldowas. Wewe umeaffectiwa na story ya maji Eldowas?
Tena vibaya sana.
Imekuaffect kwa njia gani?
Atupatiwe, mi huwa nalipa mita lakini natumia nini ya kisima. Na nalipa bili nakuja tu kila wakati.
Sasa unatumia kisima na unalipa bili.
Nalipa bili yenye hiyo maji ya mfereji yenye situmii.
Koti juzi ilipitisha mambo ya maji iweze kurudisha venye ilikuwa. Wewe kama mwananchi wa hapa Eldoret ulichukulia aje?
Eh?
Wakati koti ilipitisha mambo ya Eldowas maji irudi venye ilikuwa hapo zamani.
Si, irudi vile ilikuwa zamani, kwa sababu hapo services zilikuwa vizuri, zilikuwa nzuri, lakini sasa ni kama zimekuwa sijui ni macartels wameingilia katikati. Tunawalipa na maji hatupati.
MCA wako ni mgani?
Eh?
Ward, unatoka ward gani?
Hapa Wanjohi.
Huruma ward. Wanjohi. Wanjohi ni tano Wanjohi ni two term ama one term?
Huyu hata sitaki kumuona hata mbele yangu.
So again, mi naitwa Susan, niko Eldoret na tuko na kitu mzuri hapa. Hii yenye nimeshika ni Nuvera Plus, ni stem cell. Ni stem cell therapy. Inasaidia cells ya mtu irudi back to normal. So ikishafika kwa system ya mtu ina reverse most poor health conditions kama cancer, arthritis, diabetes. Tuko na testimonies ya watu wa diabetes, pressure na of course si dawa moja, ni 15 in 1 imetumika na nanotechnology kutengeneza, so inarudisha mwili ya mtu back to normal. Cells ikishakuwa sawa, mtu ako sawa. So it is a very powerful product. It is good for each and everyone, kwa sababu hakuna mtu mwenye hahitaji mwili ikuwe sawa, kwa wale wagonjwa na mtu mwenye anataka kuimarisha mwili. Hii ni mzuri sana. Yeah.
Na inapatikana wapi?
Tunapatikana Eldoret Komora Center, third floor, room 314. Namba yangu ni 0715 454 000. Yeah. Yeah.
Rudia namba.
0715 454 000. Yeah.
Jina.
Kwa majina ni Brian.
Wewe ni mtu wa Arsenal?
Mimi mtu ya Arsenal.
So Arsenal unaona itachukua ligi?
Tushachukua ligi, tushachukua. Mwenye anapinga ajui nini anaongea. Lakini Arsenal tushabeba.
So hakuna timu yote inawaletea balaa hivi?
Gani? Si unataja hizo timu? Taja hizo timu.
Timu kama gani yenye unaona at least hii inaweza kuwa
Hakuna. Champions League tushachukua. Hakuna timu inatusumbua.
Sasa tungojee tu.
Ni kungoja hata hivi tu wangetupatia tu saa hii.
Wangewapatia tu saa hii.
Juu ishaisha, games zimebaki sijui 4 ama 3. Hapo imeshaisha.
Kwa hizo aina zilizobaki unaona kama game inaweza change?
Hakuna kitu ina change juu timu zenye tumebaki nazo ni kulima. Hakuna kitu imebaki hapo.
Kupitia Chelsea.
Chelsea si timu.
Manchester.
Manchester tuchezi nayo. Uliza swali bana.
Ukikuja mambo ya ligi hapa ligi ya Kenya. Kuna hii mambo imekuwa president wa AFCO, ni president wa FIFA, wa nini wa FKF. Kutolewa. Unaona ni kama inaweza kuathiri kuingia
Kutolewa. Kutolewa ama kutoelewa?
Kutolewa president wa
Oh, wa FIFA. Ati ita affect nini?
Itatu affect sisi kama Kenya.
Kwa kufanya nini?
Si hujasikia wameteua Mariga ndio president sahi.
Mariga. Hiyo haiwezi tu affect sisi. Sina tu affect aje sisi.
Na kwa nini hii tume ya mpira imekuwa na kashfa mingi ya ufisadi? Because hata ule President Nick Mwendwa alitoka juu ya kashfa ya president, ya pesa.
Ufisadi iko ya kwa mpira kwanza, ufisadi ni mingi sana. Juu kuna watu wenye wako na talent na wachezangi mpira, ni watu wenye wanajuana ndio wanacheza mpira. Unaona? Unaweza kuwa mubaya na namba upati. Lazima baba yako akuwe na pesa akusukume huko ndio uingie hata kwa national team ama kwa ligi. Unaona? So ufisadi tu iko. Sio sidhani kama ni kitu yenye imeanza jana. Juu talanta iko. Huwezi sema talanta hakuna. Watu wanaweza enda kucheza mpira hata huko majuu. Lakini shida ni hiyo, kidhani ni management, na tena venye tuko as a nation sahi ni kila mtu anaangalia upande yake na kupeleka mtu yao mbele, unaona? Si about talent tena. Lakini hata hii mpira ya unaona ligi kama ya Kenya, watu wangapi sasa wanaona ligi ya Kenya? Watu wachache sana.
Na kwa nini mafansi wengi wanapenda mpira ya ligi za nje, lakini zikifika za Kenya hata kujitokeza kwa uwanja wajitokezi kwa wingi?
Sijui ni raha. Ni raha tena, unajua tena ni mambo na ufan na ushabiki ya vitu kaa hizi. Ni naweza sema tena ni yenye imechangia mpira ya nje ionekane sana ni quality ya mpira yenye inachezwa. Wewe umeona mpira ya Kenya hata kwa TV venye watu wanacheza.
Lakini si wachezaji ni wale wale, hata wakitoka Kenya wakienda pale nje wanachezea kama kina Dennis Oliech wamechezeanga ya timu za nje na wamekuwa zio quality.
Shida si kucheza tu. Shida si
Sasa how comes wakikuja Kenya inakuwa ati quality?
watu kama hao hata si unaona wanang'ang'ananga waende. Mbona wabaki huku?
Kwa hivyo unamaanisha talent za Kenya wanang'ang'ana wajitoe Kenya.
Si wanang'ang'ana watoke hapa. Kwa nini wanatoka? Si wachezee huku? Hata Wanyama alikuwa anatoka nini? Si angebaki hapa.
Tukiingia upande wa mbio, unaona wakimbiaji.
Kuna swali nataka kuuliza, sikiza kidogo.
Wewe nyamaza.
Kwa nini timu kama ya nini ya Congo ina qualify kucheza World Cup na Kenya hapa hatuja qualify?
Wewe si unyamaze. Uliza swali bro, achana na huyo, huyo yuko sawa.
Si ni kweli?
Nikupe mic. Sasa unani
Hana akili huyo, achana na huyo.
tukiongelea hii mambo ya Olympic hapa Eldoret, the home of champion. Unaona kama wachezaji, kuna hiyo kashfa inasemekana wachezaji wakimbiaji wanatoka hapo wanaenda kimbilia nchi za ng'ambo. Unakuta mkimbiaji anatoka hapa anakimbilia hapa Uganda hapa na jina anatoka hapa Eldoret. Unaona ni kama serikali ndio imelalisha ama ni pesa ndio wanapewa.
Kiasi nakupigia.
Wananyang'anywa na serikali.
Sasa kukimbia kuna wenye wanakimbilia huku. Unajua kwa hii maisha tamaa za watu ni tofauti. Unaona? Kuna watu wanataka kurepresent Kenya na kuna watu wanataka kufanya vitu yao na wa benefit mifuko zao, ni sawa pia. Unaona? Lakini kwa mbio tuko sawa. Mimi naona Kenya kama kuna kitu inafaa focus nayo ni mbio. Mambo na mpira hii wachana nayo.
Kwa hivyo mambo ya mpira ilikufa.
Mbio. Mpira Kenya imeshindwa, mpira iwezi. Tumejaribu miaka ngapi imeshindwa. Tunaenda huko tunaaibishwa. Watu wanalipwa pesa na wamecheza upuzi. Mpira haiendi mahali. Unaona?
Juzi tu.
Mbio tu ndio tufocus nayo. In fact, watu wanazaliwa specifically waanze training ya kukimbia. Kukimbia inafaa ikuwe mandatory Kenya, unaona? Badala ya shule watu wakimbienge. Unazaliwa unaanza mazoezi, unakimbia unakimbia juu utakuja kusaidia nchi yako. Na utaleta revenue.
Kuna hii swali nataka kuuliza, kwa nini vijana wengi wanaenda shule kusoma?
Vijana wanaenda, kwani wanaenda shule kusoma?
Kwa nini wanasoma?
Kusoma ni kutoa ujinga.
Wanasema wapate elimu, wapate knowledge.
Ni kutoa ujinga. Kuna ujinga yenye shule inatoa. Si yote, lakini ukikaa uendi shule, ujinga yenye inakuandama ni mingi. Unaona? Ni ile kitabu tu lazima. Ndio masomo.
Tukirudi kwa serikali ya nani Nairobi kuteua Gaucho pale Nairobi Hospital, wewe na inasemekana hajasoma, wewe unaona kama wale wasomi wanaona nini? Because Gaucho ako kwa ile board pale kwa Mama Lucy hospitali ya Nairobi, Mama Lucy, na hakusoma na anachanganyikana na wale wasomi madaktari.
Mama Lucy.
Unaona ni kama pale tumepoteza mwelekeo ama tuko na mwelekeo
Kusoma si shida, ni unasomea nini? Unajua kila mtu amesoma. Watu wamesoma, watu wengine wako class 2, wengine wamesoma mpaka university. Na hawa watu mostly mtu akitaka kufika kwa kiti anaangalia Anaweza kuwa hataka kusoma lakini ako na pesa. Hiyo pesa inaweza mfanya apate hiyo vitu, ma certificate na degree na vitu kama hizo, si ndio? Hiyo ni vitu unaweza nunua. So hiyo makaratasi ifai ioneshe usomi wa mtu. Inafaa muone matendo, vitu yenye anafanya kwa hiyo kiti. Unaona?
Ukiongelea mheshimiwa wetu hapa Oscar Sudi hakusoma, lakini ukiangalia Uasin Gishu kazi zenye anafanya zinashinda wasomi.
Si unaona?
Wewe kwa mtazamo wako naiona vipi?
Kusoma ikusaidii venye unadhania itakusaidia.
Mimi naweza uliza swali moja, wewe umeona kazi gani amefanya? Ni kazi gani amefanya hapa ukiangalia? Hata ni
Kusoma inakusaidia lakini si venye watu wanafikiria.
amefanya nini?
Juu lazima pia ukuwe na akili ya ziona. Unaweza soma na ukuwe tu mtu mjinga bado. Unaona? Unaweza kuwa mjinga bado.
Wazi sana. Umesema jina?
Jina ni Brayo. Mnaenda uza vitabu hapa, una promote, unapiga hii.
Brayo. Brayo wa vitabu hapa.
Tuko posta hapa.
Hebu sema wako namba yako.
Namba ya simu 1786 2288.
Sema tu pole pole.
07 17 86 2288.
Thank you sana Brayo kutoka Eldoret City.